Tuangazie taarifa ambayo iliandaliwa na Saida Swaleh. Nyayo za maisha, kaunti ya Marsabit imekuwa nambari 4 inayoongoza kwa vifo vya kina mama wajawazito na watoto wachanga. Hata hivyo, uvumbuzi wa mwanamke mmoja unabadilisha hali hii, angalau kuokoa maisha ya kina mama na watoto. Dahabo Adi huwafuata kina mama wajawazito kwa kutumia kifaa cha dijitali kuhakikisha wanapata huduma. Saida Swaleh alikuwa Moyale katika kaunti hiyo na kuandaa makala Nyayo za Maisha, ama ni hatua za sahali.
Ni moja ya kaunti kubwa zaidi nchini Kenya yenye upana wa kilomita zaidi ya mraba 66,000, lakini kujipatia nafasi kama kaunti ya nne hatari zaidi kwa mwanamke yeyote kujifungua humu nchini, ikiwa na idadi ya kina mama 1117 kati ya wanawake 100,000 wanaofariki wanapojifungua kulingana na takwimu za afya za KDHS mwaka 2014. Aidha, Dahabo Adi yuko katika safari ya kubadilisha hali hii ili kumpa mama hadhi anayostahili. Haya ni makala maalum ya Hatua za Sahali. Jua limechomoza, nafasi nyingine ya kuokoa maisha zaidi. Kabla ya kuelekea kijijini, Dahabo anajiandaa. Sharti achukue vifaa vyake kabla ya kuanza safari ya kilomita 30 kutoka Moyale hadi kijiji cha kwanza cha Elraya. Kabla ya hapo lazima wawashe mitambo ili kujua kina mama wanaowalenga walipo, na safari inaanza. Dahabo Adi na kikosi chake cha wataalamu wanalijaza gari na vifaa na dawa muhimu kwa waliolengwa. Wanavuka milima na mabonde kabla ya kufika ili wavutie watu wengi zaidi kijijini. Kituo cha kwanza ni katika zahanati hii ya Somare. Hapa wanachukua dawa zaidi na muuguzi wa kituo hiki. Muundo huu wa kutoa huduma za afya ulimjia Dahabo kama wito.
Nilipata fursa ya kufanya data analysis, nikajua ya kwamba kifo nyingi ya wamama wajawazito na watoto wengi ni wanawake ambaye hawapati hii huduma ya ANC.
Kwa sababu watu kutoka kaunti ya Marsabit ni wafugaji kwa ujumla, mbiu inapigwa ili watu watoke vijijini.
Sababu ya sisi kupiga oni ni kuambia ya kwamba madaktari wanakuja mkuje, nani ni kusema tu madaktari wanakuja mkuje, mkuje, mkuje.
Wanapofika katika kijiji hicho, manyata hii imelengwa na kugeuzwa hadi kuwa hospitali itakayotoa huduma kwa zaidi ya watu 2,000 hapa. Lengo la Dahabo likiwa kuwavizia kina mama wajawazito.
Huwezi sema ya kwamba umekuja kwa sababu ya wajawazito peke yake, lazima kijiji mzima watakuja.
Dahabo ana shahada ya uzamifu ya epidemiolojia na katika utafiti wake aligundua kuwa kila kati ya wanawake wajawazito 100,000 kutoka eneo la Moyale, kaunti ya Marsabit, wanawake 1117 hufariki wanapojifungua.
So mafikira ikakuja ya kwamba tunaweza kufikia aje hawa mama wenye hawapati hii service au wamama wenye wanakaa mbali.
2013 mpaka 2017 wamama wenye walifariki ni 32 na wa Moyale sub county ni kama 6 hapo mpaka 7.
Dahabo amepata pigo kupoteza watoto wawili alipokuwa mjamzito na kuwapoteza rafiki zake watatu waliopuuza kwenda kliniki wakati wa ujauzito.
Mmoja wao aliniuliza, Dahabo, unafanya nini hapa? Nikamwambia kwamba niko na mimba. So aliniuliza, sasa wewe hata tumbo ionekani, kwa nini unakuja hospitalini?
Hivyo basi wazo la uvumbuzi likamjia ili awapate kina mama hawa waje kupata huduma adimu za kliniki zitakazomfaa mama na mwanawe, hususan wakati wa dharura. Sharti awe na mbinu ya kuweza kuwapata.
Nikitengeneza GPS niwapatie hawa mama wawe na hii GPS wakati wowote, ninaweza kuwafuata na niwapate na niwapatie hii service.
Na mmoja baada ya mwingine wanawasili katika hema hii, waliopewa kifaa cha GPS cha kuweza kuwapata kina mama 8 tu kutoka kijiji cha Elraya, kifaa chenyewe kikifichwa ndani ya ushanga huu unaovaliwa na kina mama.
Whereby the satellite is able to track the GPS wherever it is, and then the data is sent over to the GPS application app over the phone or maybe over the internet through the cellular network.
Mathalan, wanapotazama mitambo yao wanapeleleza kuwa kati ya kina mama 8 waliopewa kifaa cha GPS ni 6 tu waliojitokeza kwa kliniki ya leo.
Tracking sasa inaanzia hapo.
Na ikiona shida ya mama Haiwachili pale, inafuatilia mpaka huyu mama apate huduma yenye itamtoa kwa hatari.
Fatuma Kalicha ana umri wa miaka 25 na ana watoto watano. Ni mfaidi wa kifaa cha GPS kilichookoa maisha yake.
I was diagnosed by the outreach team. Then I was taken to the general hospital, got transfusion. I was assisted without any cost.
Uvumbuzi huu umepokelewa vyema na kina mama wa Moyale, japo una walakini zake katika huduma inayotoa kwa sasa, vikiwa ni vifaa 60 tu vya kwanza vilivyotengenezwa kama njia ya kujaribu iwapo vitafaa au la. Kwa leo tunaelekea katika kijiji kingine cha Laki, kilomita 80 kutoka mji wa Moyale. Kando na kina mama anaowalenga katika mradi huu wa IMMH, amepata ujumbe kuwa kuna msichana mwenye umri wa miaka 15 aliye na ujauzito wa miezi 6.5 na hajawahi abadan kuvuta guu hospitalini.
Na wengi ambaye sahii hatuwapati ni wenye hawana GPS.
Some of them move and cross over to Ethiopia. Now, due to international rules and restrictions, we are not able to go trace them, give them our services from there. So we'll have to wait for them to come back to Kenya.
Kijiji hiki cha Laki ni kana kwamba kimesahaulika kwenye ramani. Hakuna shule iliyo karibu. Hospitali ya karibu iko eneo linalofahamika kama Kate, zaidi ya kilomita 30 kutoka kijiji hiki, likiwa ni eneo ambalo halina hata mawimbi ya mawasiliano. Endapo mama mjamzito atapatikana na dharura, basi ni mume nguvuze.
Saa zingine Mungu nasaidia, anajifungua tu hapa kwa kijiji. Kuna ile kina mama wazee ambaye nasaidia kina mama. Kliniki ile wanategemea ni outreach tu.
Iko katika mpangilio yetu kuhakikisha ya kwamba hii hali mbaya ya akina mama kutopata madawa ama matibabu katika mashinani tunaweza kuangazia.
These areas we usually visit have no cellular network at all. So you're not able to identify where this mother is.
Dahabo alikuwa ni mmoja wa washindi wa mashindano ya Grand Challenges Africa, akitoa shukrani pia kwa serikali ya kaunti kwa kumpiga jeki.
Expectant mothers might even miss their circle for clinic, prenatal and even antenatal care. So this initiative by the Dahabo very important.
Baada ya mama kujifungua salama, mzazi mwenyewe hubakia na kile kifaa cha GPS ili kuhakikisha kuwa pale Dahabo na hospitali yake ya vijijini itampata ili imfae mtoto mchanga kupata chanjo anazohitaji kupata wakati unaostahili. Akibakisha mwaka mmoja tu kuendelea na kazi hii anayoifanya kwa dhati, likiwa ni jambo linalomkosesha usingizi.
At least watu wajitokeze so that tupatie service to this community. My hope and wish is to integrate my project, at least for the First Lady to adapt what we are doing, especially to the pastoral setup community.
Kwa kina mama wote 48 waliofuatiliwa kupitia mfumo huu wa GPS, imeweza kuwa na uzito wa ajabu pamoja na kuleta undugu katika jamii, hususan zile za wafugaji. Lakini muhimu zaidi, imeweza kuhakikisha kuwa hakuna mama au hata mtoto mchanga atakayefariki katika harakati ya kuleta nafsi duniani. Saida Swaleh, Runinga ya Citizen, nikiripotia kutoka eneo la Moyale, kaunti ya Marsabit.
Naam, asante sana Saida Swaleh kwa taarifa hiyo kutoka Marsabit. Tunapumzika kidogo, lakini tutakaporejea tutakuwa tunaingia katika mada yetu ya hii leo.
Naam, bila shaka tuna